Karibu Mr. BM hapa mbele. Tunaomba sasa tuweze kufungua rasmi TV yetu ya BM kwa kukata keki hii kama ishara ya upendo na amani, na itakuwa ni ihabarishe mataifa mbalimbali kwa Wakristo na wasio Wakristo. Ninaomba sasa ukamate kisu chako mheshimiwa pamoja na BM. Tutaikata hii keki. Tafadhali kwa kamera naomba msogee mkipata ile documentary vizuri kabisa. Mheshimiwa diwani pamoja na BM wanaikata hiyo keki katikati. Oh yeah. Taikata tena upande wa pili. Asante sana, ongeza tena makofi. Wakati huo huo sasa naomba mwandaji wa keki anisaidie kukata vipande vidogo vidogo kwa haraka. Hatuna muda mrefu, tafadhali usiondoke. Hili ni zoezi maalum sana.
Niwaombe wanakwaya wasogee jamani, tumsapoti ndugu yetu wanakwaya.
Tutaanza na meza kuu.
Yes, wasogee tu hapa tumsapoti. Sogeeni. Baada ya meza kuu watafuata wanakwaya jamani. Naamini tumejipanga kwa ajili ya kumsapoti.
Asante studio. Asante. Asante studio. Kuna gharama mbalimbali zimetumika siku ya leo. Kuna media mbalimbali zimealikwa, zimepewa nauli zinatakiwa zisapotiwe. Lakini kwa wewe uliofika mahali hapa, ninajua yako mengi sana, uko tayari kuhakikisha unamshika mkono ndugu yetu Mr. BM. Na sisi tuko hapa kuhakikisha tunainua maono haya. Mheshimiwa diwani, tunaamini yako mengi sana ambayo ataenda kufanya kwa Mr. BM. Ninaomba sasa Mheshimiwa diwani, kubwa ambayo nimetoa leo, ninaomba nikushike mkono kwa kiasi fulani. Nina imani utakuwa umefungua jalada lote la meza kuu iliyobaki. Karibu sana.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Naomba nimshike mkono kijana wangu wa BM leo sasa hivi kwa kumpatia 100,000.
Makofi na vigelegele kwa mheshimiwa diwani. Pigieni makofi diwani. Maokoto, maokoto.
Ongeza tena makofi, asante. Mheshimiwa diwani, tunajua una majukumu mengi ya kiserikali. Naomba Mr. BM, huyu amekuja kwa ajili yako, umrishe tena keki mheshimiwa, alafu tutainua meza kuu, watakuja kukushika mkono. Kama una ahadi pia tuko tayari kuhakikisha tunakuratibu mapema kwenye daftari letu.
Tuna imani na diwani.
Ongeza makofi kwa mheshimiwa diwani.
Makofi na vigelegele. Asante.
Asante sana. Naomba sasa Pastor nikukaribishe hapa mbele Pastor Abel. Utakuwa unisaidie kuinua meza kuu, nani anafuata kwa itifaki zaidi?
Baba, baba, baba huyo, baba huyo, baba, baba.
Baba, baba huyo, baba, baba huyo,
Huyu ndio baba mlezi wa BM.
Oh yeah. Makofi na vigelegele kwa baba.
Mbeba.
Ataendelea kutuinulia meza kuu, nani anafuata sasa?
Yes.
Unaniambia ninakushika mkono mwanangu kwa kiasi fulani. Najua zipo ahadi nyingi umeshazifanya na nyingine unatekeleza. Alafu utaniinulia meza kuu pia waje wamshike mkono leo hii kwa sasa hivi.
Mimi naomba kwa sababu mimi ndo baba yake wa kiroho, nitamshika kwa kuongozana na diwani wangu shilingi 100,000.
Makofi kwa baba mbeba maono. Makofi na vigelegele kwake.
Simetosha.
200,000 hiyo. Nakulisha baba. Baba kwa nini? 100,000 na baba na ujilishe. Mr. BM, hebu mlishe baba bwana. 100,000 tena baba ajilishe, ndo baba yetu bwana. Ongeza tena makofi. Oh yeah. Asante. Hautakula sasa hivi, utakuwa unalisha meza kuu, zinatosha. Naomba sasa itifaki zifuate. Waheshimiwa, karibu sana hapa mbele tuweze kumshika kijana wetu usiku wa leo. Karibu sana MC Miriam.
Naam.
Karibu. Karibu pia hapa. Ongeza makofi.
Makofi kwa mheshimiwa diwani.
Tafadhali kamera.
Kesh.
Kamera, kamera, zoom.
Kesh.
Zoom.
Baadaye tunaitoa hiyo documentary, tunaiweka kabisa live.
Mheshimiwa diwani hana mbambamba tunasema.
Ndio.
Mheshimiwa diwani hana mbambamba. Naona watu wote live wavute na kuzoom.
Amina. Ndio.
Kashamaliza mheshimiwa diwani ndani ya kata ya Tandale.
Amina. Ndio.
Amemaliza. Mheshimiwa diwani, asante sana.
Oye, oye, oye.
Ukituita kwenye jambo lako tutakuja na sisi. Tu. Asante. Tuna deni, tutakuja.
Mheshimiwa karibu.
Asante sana. Mimi kwa niaba ya taasisi ya Wazalendo
Ndio.
nina mambo mawili ya kwangu binafsi na taasisi ya Wazalendo.
Naam.
Jambo la kwanza, ikumbukwe mimi ni mchungaji.
Ndio.
Nitamwombea BM aondokane na kiburi cha uzima.
Amen.
Kwa hiyo jukumu langu la kwanza ni kumwombea akiwa na mafanikio asiwasahau alikuwa nao. Haleluya. Mungu akuepushe na kiburi cha uzima pale utapokuwa na mafanikio. Jambo la pili, kama taasisi ya Wazalendo nitamtumia BM shilingi 50,000 kwa niaba ya taasisi yetu ya Wazalendo, nimshike mkono.
Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele.
Asanteni.
Asante. Alishwe keki.
Ongeza tena makofi. Naomba umlishe kipande cha keki mheshimiwa.
Mlishe keki.
Tafadhali naomba mheshimiwa anayefuata. Karibu sana tuweze kusapoti maono ya kijana wetu kwa ajili ya faida ya taifa kwa ujumla. Karibu sana. Ongeza makofi wakati mheshimiwa anakuja.
Makofi na vigelegele kwa waheshimiwa wetu. Wamshike mkono kijana ili afikie ndoto zake.
Karibu.
Karibu mzee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa niaba ya taasisi ya Umoja wa Amani Kwanza tunaahidi shilingi 50,000.
Ndio. 50,000. Makofi na vigelegele. Asante, asante sana. Asante sana. BM, hebu mlishe baba kipande kimoja cha keki.
Ongeza tena makofi mengi.
Asante.
Jamani, sijasikia ndulu. Ongeza tena makofi mengi.
Ehe.
Wameacha shughuli kwa ajili ya shughuli yetu jamani. Ongeza makofi basi.
Asante, asante sana.
Ai.
Mheshimiwa anayofuata MC namba 1.
Yes.
Umemwona BM ana walinzi hawacheki.
Aha, itifaki zinafuata. Mheshimiwa, karibu sana.
Hawa watu hawacheki. Karibu sana.
Mama, mama.
Mama.
Mama hajawahi kuniangusha.
Mama.
Wamama hawajawahi kuniangusha.
Asante.
Mama huyo, mama huyo.
Walipoenda Beijing, yes. Walipoenda Beijing kutafuta 50 kwa 50, wanatakiwa wakina mama watuonyeshe Beijing walienda kufanya nini.
Ndio.
Serikali inaongozwa na Mama Samia, daktari, mama bingwa anayesimamia yote. Tunaomba mama utuonyeshe nchi yenu hii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, wakina mama mpo? Mama Samia safi.
Safi.
50 kwa 50, si ndio hivyo eh?
Yes.
Basi mimi nilikuwa naomba nimshike BM mkono kwanza kwa kumpongeza. Tunakupongeza sana kutoka taasisi ya Umoja Kwanza. Ni kijana mdogo lakini umefanya mambo makubwa. Mungu aendelee kukubariki sana. Iwe TV ya kuonekana duniani kote.
Amen.
Ubarikiwe sana na ninaomba niahidi shilingi 50,000 na nitaituma kwa mchungaji.
Amen. Mama, mama, mama huyo.
Mama, mama huyo, mama, mama huyo.
Huyo mama. Ame, asante, asante, asante sana.
Tafadhali anayenisaidia kuratibu jamani.
Yes.
Sijaona mtu mwenye daftari hapa jamani, tusipoteze kumbukumbu. Tafadhali.
BM wasaidizi wako.
Ongeza makofi wakati mheshimiwa anakuja.
Wana rekodi moja live, moja kwa moja wako live. Document ipo.
Karibu sana.
Baba, baba.
Baba.
Baba huyo.
Baba, baba huyo.
Mpe maiki atuambie baba anamsapoti kijana wake kwa shilingi ngapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Asante. Amen.
Kwanza nakupongeza kijana, hongera sana.
Amen.
Kwa niaba ya Umoja wa Amani Kwanza, na hiyo toa shilingi 50,000.
Ndio. Amen. Mlishe, mlishe baba. Yaani unajua BM, mimi nimeanza kutamani uifuatilie hii Umoja Kwanza. Hii Umoja Kwanza inaonekana wana vitu kule.
Ikiwezekana hata ujoin na wewe uwe mwana Umoja Kwanza.
Piga makofi kwa mheshimiwa.
Piga makofi kwa Umoja Kwanza.
Yes, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya, mi kwa kweli binafsi yangu ninampongeza sana kijana mwenzangu na nafikiri na yeye atakuwa miongoni mwa vijana katika taasisi yetu ya Umoja wa Amani.
Amen.
Nafikiri nitachukua namba yake na yeye tutamjoin, atakuwa mmoja wa wanachama wenzetu.
Makofi na vigelegele. Yes.
Yes, na mimi nitasimama tu pale pale kama wajumbe waliopita, nitasapoti BM kwa shilingi 50,000.
Amen. Makofi na vigelegele. Asante sana. Umoja Kwanza bwana. Na mimi huko natamani kwenda kama Haleluya.
Ongeza tena makofi mengi na vigelegele.
Nimependa hii jumuiya. Umoja huu uko vizuri. Mungu awabariki sana. Asante Umoja Kwanza. Asante sana.
Amani oye!
Oi.
Sina la kuzungumza, unatosha.
Amen. Hapo yes.
Piga kazi.
Asante.
Kwa niaba ya taasisi ya Umoja wa Amani Kwanza wilaya ya Ilala, na sisi tutakusapoti 50,000.
Amen. Makofi na vigelegele. Mlishe, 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 mlishe.
Ongeza tena makofi mengi.
Anakula kipande cha keki pale. Asante sana. Amina. Amina, amina. Asante sana.
Ongeza tena makofi mengi na vigelegele. Kwa meza kuu kuna ambaye tumemsahau. Meza kuu wote wameisha. Asante sana.
Naomba nizungumze kitu kiitifaki, labda ningepata utaratibu kwa mheshimiwa mchungaji. Mchungaji, samahani na kuomba mara moja kwa sekunde ili tuweke mambo sawa. Haleluya. Naomba nitamke jambo moja wakati mchungaji anaongea na mgeni rasmi kupata utaratibu wa mwisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunakushukuru, japo sio mimi wa kukushukuru. Leo Mwalimu Nyerere kulikuwa kuna jambo linaendelea, mlezi wa Dar es Salaam tunatambua alikuwa amekuja. Katibu wa vijana wa taifa ameingia airport, lakini umeacha kote huko umekuja huku. Sisi bado tunaendelea kukushukuru sana. Mambo ya chama ni mengi, kampeni zimewaka moto, wenye viti wa serikali ya mtaa ndo wakati wao, lakini umekuja huku. Tunakushukuru. Sawa.
Oh. Tanzania oe. Sasa kwa sababu ya itifaki hii itabidi nifuatilie vizuri, lakini kufurahi ni jambo zuri, si ndio jamani? Itifaki imezingatiwa vizuri, na niombe wakati huu sasa, wakati mambo mengine yanaendelea, na hii fursa ni muhimu sana. Mafanikio ya kwanza kwenye maisha ya mtu ni connection. Sema connection.
Connection.
Sema connection.
Connection.
Watu wote wenye akili duniani wanatafuta connection. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Na naamini Mungu ametupenda zaidi. Wakati mwingine anaendelea, naomba sasa tuweze kusimama wote tulio ndani ya nyumba hii, ili diwani wakati anaondoka kwenda kutekeleza majukumu mengine. Tuombe. Simama tuombe.
Amen.
Simama tuombe. Niombe mchungaji wangu askofu, karibu uweze kuomba kwa ajili ya safari ya diwani. Kwa ufupi tu, tamka kitu. Wakati diwani anaondoka, gari atakalopanda shetani asiliguse, ila Mungu wa mbinguni aliguse aweze kufika salama. Karibu.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye mkuu, niko ambaye niko ni jina lako. Tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu na jioni ya leo. Tumeona baraka zako kwa viongozi ambao wako mahali hapa Bwana. Asante kwa ajili ya diwani ambaye umemleta mahali hapa. Najua ya kwamba ni neema ambayo umeileta jioni ya leo kwa ajili ya watu wa mahali hapa Jehova.
Sante Mungu kwa ajili ya upendo wako. Sante kwa ajili ya malaika ambao umewaandaa ili waweze kufanikisha jambo hili. Ninajua ya kwamba sio kwa akili zetu, bali ni wewe Mungu uliyesimama na watumishi wako. Sante Mungu kwa ajili ya upendo, maana umesema katika Zaburi ile ya 133, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya umoja huu na kushukuru kwa ajili ya viongozi mbalimbali. Asante kwa ajili ya neema hii, asante kwa ajili ya kibali. Baba, wabariki watu wako wa BMTV ili tukapate kuona matunda yakiendelea kuonekana kwenye jamii zetu. Asante Mungu wa rehema. Angalia waimbaji wako, angalia wahubiri wote ambao wako mahali hapa Jehova, uwatangulie kwenye vyombo vya moto, kila hatua watakayotembea ikadhihirike ya kwamba uko Mungu unayesimama na watu wako. Baba, angalia viongozi hawa, angalia watu wa amani, angalia watu ambao wanaendelea kumwombea rais. Baba, usiwaache. Ninamkabidhi diwani mikononi mwako, akawe salama siku zote, ili watu wa Tandale wakaendelee kuona wema wako ukijidhihirisha katika mitaa yao. Baba, nakushukuru, ninayasema hayo na kuamini kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wote na tuseme amen.
Amen. Mheshimiwa Diwani, Mungu akubariki sana. Nimefurahishwa sana. Sawa. Asante. Basi MC, karibu kuendelea na majukumu mengine na Mungu akubariki sana.
DJ Tande, wakati mheshimiwa anatoka, tafadhali usikae wakati meza kuu inatoka.
Yuko Yesu anayepigania maisha yetu eh?
Unaweza kupunga mkono wako kwa waheshimiwa wakati anatoka. Aha. Twende.
Ndio. Ndio.
Woza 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 woza. Twende.
Zanzibar Ambassador Choir.
Ni Zanzibar Ambassador Choir.
From Zanzibar we are separating in Jesus' name.
Tunalo neno la kumwambia Yesu siku ya leo.
Twende. Ai.
Haijalishi maadui wainuke kwa namna gani, yuko Yesu kutupigania.
Pi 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 pi. Ba. Ai. Ongeza tena makofi mengi na vigelegele.
Amen.
Mwambie jirani yako huyu ni wa thamani sana. Kwa umeendelea kutenga muda wako mpaka muda huu, tumeendelea kuitoa meza kuu. Sasa sisi tunaendelea, na nikushukuru wewe ambao umeendelea kuvumilia kwa ajili ya tukio hili
Ya, MC namba 1, naomba nizungumze ili kusafisha njia kwa waliobaki.
zuri. Yes.
Huyu ni ndugu yangu na ana ulinzi, vijana hawacheki ya wale walio pembeni yake.
Ndio. Ndio.
Asante sana. Kweli Mungu atatuketisha pamoja na wakuu. Naomba niseme hivi, mimi ninakusapoti. Naomba unilishe kabisa kwa shilingi 30,000 kama MC. Nitakusapoti shilingi 30,000 katika huduma yako.
Haya.
Amina. Nipate keki mapema. Hata mbinguni mtanikuta wa kwanza nafagia uwanja pale wa kusifu na kuabudu.
Hakikisha nadhiri yako hauivunji, umeahidi madhabahuni.
Amen.
Tafadhali, hii ni madhabahu.
Waambie ukweli.
Itakutafuna. Aha, sasa ninaomba nitangaze. Najua wewe ni mwenyeji wangu, unajua nani aanze, nani afuate. Au Mr. BM pia atakuwa anasaidia kuniongoza. Naomba sasa Mr. BM utakuwa unanong'oneza hapa. Hao wote wako kwa ajili ya tukio letu kubwa sana. Naomba nikuulize yupi tunaanza naye katika kuhakikisha na kushika mkono katika siku yako nzuri ya baraka. Waimbaji wote tafadhali, naomba nione mikono juu namna hii. Piga makofi kwa waimbaji.
Makofi na vigelegele kwao.
Dada namba 1, karibu sana. Karibu sana kuja kumsupport Mr. BM. Waimbaji ni zamu ya waimbaji, alafu wengine tunafuata pia. Asante MC wangu, mpe mic.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Tuko live na BMTV live. Haleluya.
Amen.
Ninayo furaha sana kuwepo siku ya leo nikiwa mzima mwenye afya njema. Haleluya.
Amen.
Huyu hapa mbele yenu ni kaka yangu Nitamsapoti kwa shilingi 20,000.
Ongeza tena makofi mengi.
Naomba keki.
Andika jina lako pale, kama ukitupa keshi itakuwa inapendeza pia. Aha, tafadhali ivunje nadhiri yako madhabahuni kwa Bwana. Tafadhali, tafadhali. Pana baraka na nini? Jidanganye. Karibu sana mwingine ambaye anafuata, mwimbaji mwingine akuja kumshika mkono. Piga makofi na vigelegele wakati mwimbaji mwingine anakuja kumshika mkono.
Usiwe mama wa matatu anayesema twende.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Mama wa Kambi. Tuko live na BM. Nitamsupport kwa 20,000 na natanguliza 5,000. Andika Mama wa Kambi. Hii hapa. Na ale jina keki. Asante sana.
Asante sana mama wa kambi. Ongeza makofi mengi.
Makofi kwa mama wa kambi. Anaimba. Anaimba. We mama we. Haya, anayefuata. Tutamuita hapa bure.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina. Kwa majina naitwa Esther Benjamin Kiatu, maarufu Kanyaga Twende, Shetani Choka Mbaya. Leo tumekanyaga mpaka Tandale. Haleluya.
Amen.
Tumefurahi sana siku ya leo kushirikiana na BMTV. Kwa kumsapoti, mimi ni mwimbaji binafsi na msapoti kwa shilingi 20,000 na punguza 5,000.
Ongeza tena makofi kwa mtumishi wa Mungu. Shetani kanyaga.
Kanyaga twende, shetani choka mbaya.
Shetani kanyaga. Sema fire.
Afu we.
Karibu sana mwingine ambaye anafuata. Karibu sana mwimbaji mwingine tafadhali.
Asante. Kaa pale live, huko live BBC Boni Uingereza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Elizabeth Benjamin, ni mwimbaji binafsi na pia nitamsapoti BM kwa shilingi 20,000.
Ongeza tena makofi.
Makofi kwa mwimbaji, hebu mpe keki BM. 20,000. Anayefuata.
Mimi sijaahidi eti eh? Hivi sijaahidi eh?
Aseme.
Cha kwanza kabisa mimi Mr. BM,
No, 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 ngoja, ngoja, kabla hujatamka.
kabla sijatamka,
MC namba 1 huwezi kuwa chini ya MC namba 2. Lazima uwe juu.
yeye anajua mbegu tuliokubaliana.
Haya, maliza.
Cha kwanza kabisa Mr. BM, ninaomba kuanzia Jumatatu nyimbo yako ninasimamia promotion kuanzia itasikika live kupitia Sibuka FM 94.5 na Jumamosi itaingia kwenye top 20 moja kwa moja kupitia RDJ Kill na mimi hapa MC Mlawa Tanzanite. Naanzia kwanza promotion ya kwanza nyimbo yako. Ongeza tena makofi.
Makofi na vigelegele.
Hiyo ya kwanza. Ya pili, naomba kama utakuwa una uhitaji wa kuongeza ujuzi kwenye swala la production pamoja na media, ninaye mtaalamu wangu Dr. Nathan pale, nipigie muda wowote, yuko full package na atakuja kwa vyovyote utakapohitaji msaada wowote wa media. Niko na yuko Dreamer, alikuwa anafanya na Christina Shusho, sasa hivi tuko pamoja kuhakikisha tunajenga maono yetu ya MC Mlawa Tanzanite na Tanzanite Media, kwa sababu tuna dili na masuala ya matangazo ya barabarani na PA, lakini tuko live kuhakikisha mikutano yote inayohubiriwa na matukio yote yanayohusu matangazo ya barabarani tunayakamata vyema kabisa.
Asante.
Ongeza tena makofi.
Mwalimu Nyerere alisema usimpe mtu samaki, mpe ndoano akavue samaki.
Ndoano
Anayefuata.
anayefuata sasa. Ai, ongeza makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Martha Mkonye, nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na msapoti kwa shilingi 10,000.
Ongeza tena makofi kwa mtumishi wa Mungu.
Makofi na vigelegele kwa shilingi 10,000. DJ mlete huyu anayekuja. Hebu rudi nyuma hapo, njoo kwa staili yako. Mlete. Namna hiyo.
Heri. Twende.
Twende. Amekuja namna hiyo.
Asante sana sana.
Asante, umeshacheza.
Tulia tulia.
Umecheza mbele za Bwana bure.
DJ wasiliana nami kidogo. Naomba tafadhali ile mwandaji wa keki nikatie vipande vingine jamani. Tafadhali mwandaji wa keki.
BM, wafanyakazi wa BM.
Mwandaji wa keki tunaomba haraka haraka tupate vipande.
Unatoa shilingi ngapi akati keki inakatwa?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen mwinjilisti.
Amina.
Amen.
Na mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa majina yangu naitwa Heli Ayubu.
Ndio mwinjilisti.
Ukiingia TikTok, YouTube, Facebook, kila mitandao yote unanipata. Haleluya. BM ni kaka yangu namkubali sana, huyu ni mnoma. Barikiwe sana brother. Amen. Kwa hiyo mimi wanasema mtu unatoa kila alicho nacho.
Amina.
Kwa hiyo nitatoa shilingi 10,000, ila napunguza shilingi 5,000. Nyingine taileta wiki hii naye kuja. Mbarikiwe.
Makofi na vigelegele kwake.
Ongeza tena makofi.
Kula kwanza keki. Ametenda maajabu katika shilingi 5,000. Nyingine ataileta kabla wiki haijaisha. Mungu akakutendee maajabu. Anayefuata. Anayefuata. Ametenda maajabu. Na maajabu. Anatenda maajabu.
Asante.
Anatenda maajabu. Huyu Yesu. Haleluya. Jamani, bado sijawaona.
Jamani, ni heri mkono wa kutoa kuliko unaopokea.
Amen.
Panda mbegu kwa kujiungamanisha na maono haya.
Ni kweli kabisa.
Kesho itakuwa ya kwako.
Asante.
Sisi tulipanda kwa kujitoa na leo tunaaminika at least. Tulianza kutoa kwa wenzetu kwanza. Na wewe kama una kitu jiungamanishe kwenye maono haya. Mungu hawezi kukuacha. Amina.
Mama, mama.
Mama.
Mama huyo.
MC huyo.
Yeah.
Huyo ni MC Miriam.
Matari.
Hatari.
Ameimba nyimbo ya Tanzania hapa Mama Samia.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mimi nitamuunga mkono mwanangu. Huyu nikisema mwanangu, mwanangu wa kiroho, mwanangu kwenye upambanaji. Tumesota sana Iringa porini huko tukifanya kazi.
Ndio.
Na mimi nimerekodi nyimbo kwenye studio yake. Unajua narekodi na nyimbo studio. Kwa hiyo nyimbo unaona naimba nimerekodi kwenye studio yake.
Amina.
Lakini tuko pamoja. Mimi nitamuunga kwa 20,000. Ngoja nitangulize.
Makofi kwake tafadhali jamani.
Mama ukale sasa, mama ukale keki.
Sasa kabla wakati mama anaendelea kutafutiwa keki, kuna jambo pia limetokea.
Ndio. Ndio.
Jambo linapotokea tunalipa nafasi, halafu tunaandaa jambo lingine.
Ndio. Amen.
Mama, mbona unakula keki vizuri hivyo jamani?
Amen.
Yaani umekula umetulia hadi raha jamani.
Amen. Naam.
Okay, sasa niseme kiongozi wangu ambaye namheshimu ana mambo fulani anataka awe anaweka sawa pale nje wakati akiwa anasubiria viongozi wenzake wakiwa wanamalizia taratibu za media.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa niombe sasa mheshimiwa, kwa wakati huu
Studio tupeleke.
basi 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 basi.
Asante.
Wanasema hivi wamefurahi sana.
Ye. Ndio.
Yaani ndio maana nikawa mbona nashindwa kuongea, kumbe wanasema wamefurahi sana.
Sana.
Na hata siku nyingine tukiwaita sisi, lakini wako tayari kuja.
Amen.
Na ninawaza baada ya hapa mwanaume na mwanamke wa kwanza kuoana, tutawaita viongozi wetu waje washuhudie ndoa hapa. Na wewe hujaoa, mbona unacheza sana? Hujaoa wewe, hujaoa, hujaoa. Basi naomba kwa heshima na taazima viongozi wangu ni wanyanyue, na wale wa media wameomba mtaenda kuwahoji pale nje kuchukua taarifa zao na maelekezo mengine, na Mungu awabariki viongozi wangu pamoja na media kwa ujumla.
MC namba 1 hajaoa.
Basi baba, asanteni sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki.
Oh,
Anatenda maajabu, anatenda Yesu, anatenda maajabu, anatenda Baba, anatenda maajabu, sifuni jina lake.
Hallelujah. Anatenda maajabu,
Anatenda Yesu, anatenda maajabu, anatenda maajabu maishani mwako, anatenda maajabu, anatenda Baba, anatenda maajabu, sifuni jina lake, anatenda maajabu Yesu,
anatenda maajabu, anatenda maajabu, anatenda maajabu, sifuni jina lake. Anatenda maajabu,
tuko live, hela live.
anatenda maajabu Yesu,
anatenda
10,000 live.
anatenda maajabu,
maajabu, anatenda maajabu,
Anatenda maajabu.
sifuni jina lake.
sifuni jina lake.
Tena hiyo.
Makofi na vigelegele kwa Yahweh.
Anatenda maajabu.
Mpaka ashibe.
Hakuna Mungu kama yeye.
Anatenda maajabu.
Ajabu.
Haleluya,
Mpaka ashibe.
Mnanizidi.
haleluya.
Mpaka ashibe.
Haleluya.
Sijasikia vigelegele kwa pasta wewe.
Anatenda maajabu Yesu, anatenda maajabu Baba.
Ametenda maajabu wekundu wale. Yes.
Asante, asante.
DJ, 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 asante.
Asante.
DJ, asante. Koto live. BMM ziweke weka maokoto mfukoni. Hesabu 1, 2, 3. Weka mfukoni kwanza hapo tupate amani. Weka mahela.
Hakuna kama baba wewe.
Weka maokoto mfukoni. Asante. Sasa je? Asante. Tajiri, tajiri, tajiri ajaye BM. Asante. Asante. MC namba 1.
Oh yeah.
Tupeleke.
Asante studio. Nataka nikupe habari njema. Habari njema hii pia. Documentary hii yote itakuwa iko streamed baada ya masaa mawili. Kwa hiyo kuanzia saa 3 ukiingia pale YouTube unaweza ku download kwa quality ambayo unaitaka kupitia MC Mlawa Tanzania. Utaona kuna cover ya BM Live imewekwa pale juu. Utaklik moja kwa moja utakutana na documentary nzima na ilikuwa inasikika kwa uzuri kabisa, na bado tuko live mpaka sasa hivi, tunaendelea kuwa live ulimwenguni kote. Kuna dada zake jamani, mulikwiya vanyalukolo mulikwiya dada beitanga pamwani panye hana
Walete dada. Dada karibu. Dada, dada. Dada huyo.
MC.
Naam.
Wakati hawa wanaendelea live, mimi nitatoka nje kuendelea kurusha matangazo na mahojiano moja kwa moja live.
Ndio. Ndio. Ndio.
Utaendelea kusherehesha hapa ndani.
Asante. Wanampongeza namna hiyo kaka yao.
Jamani nye, muku mwibata kwa galinga nyera nye.
Dada, dada, naomba niseme kitu. Asante DJ.
Galinga mwita ula galinga nye.
Asante DJ. Naomba dada niseme kitu. Dada zangu naomba niseme kitu. Kuna kaka wa dada fulani leo yuko kwenye kijiwe anavuta bangi. Kuna kaka wa dada fulani leo yupo mtaani hajiwezi kwa madawa ya kulevya. Lakini kaka wa ninyi amemfuata Mungu na sasa ametukusanya mahali hapa. Nyinyi mna lipi la kusema?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa hii ambayo amefanya mdogo wetu. Mungu awabariki sana nyinyi ambao mmeshiriki kwa namna au nyingine, mbarikiwe sana, nasi tuko pamoja na nyinyi.
Amen. Asante.
Amina. Naomba kumlisha mdogo wangu.
Hey. Kwa maokoto?
Taendelea na mic namba 1, anatoka nje kwa ajili ya live.